Sasa kipindi cha ujana ni kipindi ambacho Mungu alikiweka kama kipindi cha kupanda mbegu za kesho ya mtu. Ujana sio stage tu kwamba ni stage mojawapo ya maisha, no. Ni stage ndefu ambayo ina kipindi kirefu sana cha kufanya maamuzi na machaguo ambayo yanaweza kukugharimu au yanaweza kufanya ufike mahali umtukuze Mungu kwamba maisha yangu yametumika vizuri. Ujana ni kipindi ambacho ni cha maamuzi, kwa lugha nyepesi, ni maamuzi mengi ya maisha yanafanyika ujanani. Mwanadamu ana vipindi vikubwa tatu au vinne. Cha kwanza ni utoto, kuna ujana, kuna utu uzima, alafu kuna uzee. Utoto ni kipindi ambacho kila kitu unafanyiwa na familia, kila kitu unafanyiwa na watu wanaokuzunguka kwa sababu hauna uwezo, majukumu yako ni madogo. Utasaidiwa kula, utafika umri utakula mwenyewe, utasaidiwa kufuliwa, utafika umri kidogo utaanza kufua.
Kweli.
Majukumu vidogo vidogo ambavyo hata ukifanya makosa ni ya kwako zaidi na familia yako. Lakini ukija kwenye ujana, unaweza makosa mengi utakayofanya sio ya kwako tu wala familia yako, inaweza kuathiri hata jamii kwa ujumla.
Yes.
Mfano, wewe ni kijana wa kiume, labda ukajiunga na makundi mabaya ujanani, au binti ukaanza kufanya vitu fulani ambavyo matokeo hayatakuwa ya kwako peke yako. Kwa mfano, kwa kijana wa kiume, mfano huu ndo muda ambao watu wanasema kuna pressure ya kutaka kufanya mambo mengi mengi, kujaribu mambo mengi mengi.
Maswali mengi.
Kuna mambo mengi ambayo watu wanayafanya. Mwingine wakati huu ndo ambako watu wanapotea kwenye ujana. Ndo watu wanaweza kujikuta mtu amekuwa labda na changamoto za kitabia kama uvutaji wa sigara, pombe, bangi, wanawake, wanaume wengi. Huu muda ndo ambao hao watu wanaingia hapa. Huwezi kumkuta mtu anaharibika utotoni.
Yes.
Muda wa kuharibika ni ujana. Watu wanaharibika ujanani. Ndio, kwa sababu ndo muda ambao akili iko active.
Kwenye wapo.
Inapaswa kufanya kitu kwa ajili ya kesho yake.
Yes, yes.
Na sasa kama hajui vitu gani avifanye, lolote litakalotokea mbele yake atafanya. Sasa kwa sababu watu hawajui kwamba ujana ni muda wa kupanda mbegu za kesho, asilimia kubwa wanafikiri ujana ni muda wa burudani au ni muda wa kufurahia maisha, alafu baadaye ukimaliza kipindi cha ujana unaweza ukatulia ukawa mtu mpole mkimya, unawaambia wanaofuata nyuma yako na sisi tulipita hapo.
Kweli.
Lakini sio kweli. Kwa mujibu wa mahesabu kuna ujana mdogo tunaita teen au teenagers.
Okay.
Kile kipindi cha miaka 13 mpaka 17, ya vijana chipukizi 13 hadi 17 tunawaita teenagers.
Vijana chipukizi.
Yani watu ambao wana 13, 14 mpaka 17 tunawaita teen.
Oh yeah.
Kuanzia 18 mpaka 35 hapa tunasema ni vijana waliokomaa au vijana ambao wanaweza kuanza majukumu.
Okay.
Kwa hiyo 18 wewe sio teen, ni kijana ambaye tunafikiri unapaswa kuanza kufanya machaguo, hadi kuchagua rais wa nchi, kuchagua mbunge wa jimbo lako, kuchagua diwani wa kata yako.
Majukumu. Oh yeah.
Kwa hiyo tunafikiri unaweza ukafanya maamuzi makubwa. Mtu akiwa na miaka 18 hata akiolewa hawezi kusema ameolewa akiwa binti mdogo.
Oh, okay.
Kwa umri wa kuolewa taifa letu ni miaka 17. Mtu akishavuka miaka 17 ni mtu mzima kabisa, hata akiolewa, akiachika, akienda mahakamani kudai talaka na miaka 18 wamshangae.
Oh, okay. Anajitambua tayari.
Unaona, maana yake tayari ni mtu mzima, lakini sio mtu mzima, ni kijana ambaye anaaminiwa kwamba akili yake inaweza ikafanya maamuzi sahihi.
Ni mtu mzima tayari.
Itafika mahali utafanya maamuzi ya nani wa kumoa, nani wa kuolewa naye, nani wa kuwa baba watoto wako, nani wa kuwa mama watoto wako, nani wa kushirikiana naye kwenye maisha yaliyobaki duniani.
Yes.
Unaona mambo maamuzi makubwa sana haya. Na huo umri sasa watu wengi wanakuwa hawajui kwamba ni umri wa maamuzi. Wanafikiri ni umri wa kufanya lolote kwa sababu umri upo, nitarekebisha, nitakosea, nitarekebisha, nitakosea, nitarekebisha. Lakini ujana haukudizaniwa kwa ajili ya hayo. Ujana una mambo kadhaa sasa ambayo nataka nianze kuyasema, ambayo atakujengea msingi wa kwako wewe mzuri, lakini pia kufanya uache alama.
Oh, yes.
Jambo la
Tunaanza na uvijana wa rika gani leo?
hawa wa miaka 18 mpaka 35.
Mpaka 35.
Ambao ni vijana watu wazima.
Okay.
Kama ni kuoa anaweza akaoa na asiulizwe kwamba umeoa ukiwa mdogo.
Sawa.
Anaweza akaolewa na asiambiwe umeolewa ukiwa mdogo.
No.
Wanaashumu ni mtu mzima sasa. Ila kwa kweli kwa namna ya kawaida ni rika la vijana.
Okay.
Okay.
Sawa.
Jambo la kwanza kabisa ambalo kijana anapaswa kutumia akifanya katika umri wake huo, jambo la kwanza ni kumjua Mungu kibinafsi.
Amen. Hallelujah.
Hili jambo limekuwa sio jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa uzito au linazingatiwa sana kwenye kizazi chetu. Vijana wengi wanajua dini zao, wanajua madhehebu yao, wanajua dini za baba zao, wanajua madhehebu ya baba zao.
Okay.
Yaani familia yetu sisi ni watu wa dhehebu fulani.
Amen.
Lakini yeye kama yeye, Unaweza kukuta anaitwa Petro kwa sababu wakati anazaliwa alipewa jina Petro, au anaitwa Mohamed kwa sababu wakati anazaliwa aliitwa Mohamed, lakini hana msingi wowote wa kiimani, hana mahusiano binafsi na Mungu kwenye ile imani anayodai anaiamini.